Ndugu zangu au watoto wangu, ni nchi chache sana duniani ambazo zinasomesha watoto bure. Kwa hiyo hili lazima tuipongeze serikali yetu chini ya Mheshimiwa Rais. Sambamba na hayo, nichukue fursa hii kuwashukuru CRDB ulipo
Tupo.
Ndio maana wako hapa leo. Asanteni sana kwa kutupa madawati haya leo 50, lakini mmekuwa mnafanya jambo hili wakati mbalimbali na miaka mbalimbali iliyopita. Kwa hiyo wito wangu, wadau wengine wa maendeleo katika wilaya ya Mbarali, ningeomba waige mfano wa CRDB. Pamoja na hayo, niwashukuru sana wazazi na walimu kwa sababu ufaulu upo juu. Walimu na wazazi oye!
Mabibi na mabwana, ni heshima kubwa leo sisi kukutana hapa ili benki ya CRDB iweze kukabidhi madawati haya kwa wanafunzi wetu wanaosoma hapa katika shule ya Isisi. Na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Uchambuzi wa taarifa za sensa ya makazi uliofanyika mwaka juzi inaonyesha 49% ya watu wote walioko nchini ni watoto wenye umri chini ya miaka 18. Idadi ya watoto inazidi kuongezeka kila mwaka, na kwa kutambua ukweli huo, benki ya CRDB haiko nyuma, kwani wakati wote inahakikisha inashiriki kutatua changamoto zilizopo, kwa kuwa taarifa zilizopo zinaonyesha kuna upungufu wa vyumba vya madarasa, maabara, walimu pamoja na madawati ambayo benki ya CRDB leo inachangia katika shule ya msingi Isisi. Mabibi na mabwana, benki ya CRDB inatambua na kuthamini umuhimu wa elimu katika jamii. Ndiyo maana kwa muda mrefu imekuwa ikisaidia kuimarisha miundombinu na mazingira ya kujifunzia. Kila mwaka benki ya CRDB hutenga 1% ya faida yake baada ya kodi kwa ajili ya kusaidia miradi ya kijamii katika sekta ya elimu, mazingira na afya. Kutokana na ukweli huo, ndiyo maana haikuwa ngumu kukubali ombi la mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbarali kuhusu madawati tunayokabidhi leo. Management iliona ni jambo la heri sana kwa jamii ya Wanambarali kutoa madawati haya ili kupunguza adha ya wanafunzi hawa wakati wote wa kufundishwa wawapo shuleni.
Kwa namna pekee ni washukuru wenzetu wa CRDB Bank, tuliwaandikia barua kuwaomba msaada wa changamoto ya madawati iliyopo ndani ya halmashauri ya Mbarali. Tunakushukuru sana meneja kwa sababu uliwasiliana na kanda na makao makuu pia. Tukawa tumefanikiwa kupata haya madawati yapatayo 50. Kwa hiyo tuwashangilie CRDB. Madawati haya sio machache, ni mengi, kwa sababu yamekuja kusaidia upungufu wa madawati uliokuwepo. Mwalimu mkuu ameongea hapa kwenye taarifa yake, amesema madawati yalikuwa upungufu karibu 222, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, halmashauri na sisi tuna programu hii unafahamu, na nikushukuru kwa sababu Chimala, Igurusi na Rujewa wiki kama mbili zilizopita tuliendelea pia kugawa madawati, na madawati haya wenzetu wa CRDB yamekuja kusaidia sana kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati.